Kwa kweli baba, tumepata uchungu mkubwa sana. Tumepata uchungu mkubwa sana kwa sababu kijana wangu alikuwa bado mdogo, miaka 14 tu, na wamemuua kikatili baba, wamemuua kikatili sana. Wamemkata huu mkono wote ukaning'inia, mguu wote umening'inia, mwili mzima wamemkata kama nyama. Hata kama kijana alikuwa na makosa, lakini adhabu aliyopewa ni kubwa sana kulingana na umri wake. Ni bora hata wangechukua hata fimbo basi wakamchapa, ni mtoto mdogo mno baba.
Kwa kweli matukio haya yamesababishwa na kundi la vijana ambao wamekuwa ni wapotofu, hawatimizi wajibu wao, na wamekuwa mara nyingi ni wahalifu. Kwa hiyo pamoja na uongozi wa serikali umefikia hatua kwamba kila tukipeleka malalamiko mle hayafanyiwi kazi. Unashangaa tu vijana wamepelekwa mle polisi wanarudishwa, wamepelekwa wanarudishwa.
Kwanza kabisa kulikuwa kuna kundi la vijana kama wiki 2-3 zilizopita ambalo lilikuwa linakuja kuvamia hapa nyumbani wakiwa na chupa na mapanga na marungu. Wakifika hapa wanafanya vurugu za kurusha mawe na hizo chupa, kwamba wanataka vijana wa hapa nyumbani kwetu ambao tunao hapa nyumbani ni vijana wawili. Baada ya hapo wakawa wakifanya hizo vurugu zao wanaondoka wanaenda, lakini walikuwa wanasema kabisa kwamba sisi tunataka tuhakikishe mpaka tumeua mmoja kwenye nyumba hiyo ndio tutaachana na nyinyi. Mimi ilibidi niwaulize, hivi hapa mnachokuja kufata ni nini? Shida hasa ni nini? We mama utajua siku hiyo, we subiri. Sisi binafsi tukachukua hatua ya kwenda kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa ya matukio yao ya vijana kuja kuvamia hapa nyumbani. Wakatuambia kwamba vijana watakaporudi tena hapa nyumbani tuwapigie simu. Lakini wale vijana wakawa wanakuja wanafanya vurugu kwa muda, hawachukui hata dakika 15 wanakuwa wameondoka. Kwa hiyo tukipiga simu kule polisi wakija wanakuta wao wamesha ondoka, na walikuwa ni vijana wengi, walikuwa wanakuja kama vijana 60, ni wengi sana. Baadaye tena kuna kundi lingine tena ambalo lilikuwa linatokea Mabatini na lenyewe lilikuwa karibia vijana 20. Wakaja nalo hapa siku moja, mimi nikatoka nje nikajaribu kuongea nao, akaniambia mama wewe ingia ndani na wewe tutakupasua. Nikawa nimeingia ndani, tukaenda hivyo karibia mara tatu. Hayo makundi yameshakuja hapa nyumbani si chini ya mara tatu, mpaka siku ya tukio ambalo lilitokea la kaka yangu ambaye ni baba yake na marehemu, ambaye alikatwa mapanga siku ya Ijumaa akitokea kazini. Yeye huwa ni dereva haisi, amepaki gari anakuja nyumbani, wakamvamia hapo chini, wakawa wamemkatakata mapanga.
Kwa kweli madhara ya tuliyoyapata makubwa ni kama haya yaliyotokea, tukio lililolisikia juzi kwamba mzee amekatwa panga na mpaka sasa hivi yuko hospitali, kijana naye amekatwa mapanga amefariki, tumezika juzi. Kwa hiyo sasa ndio hali imekuwa hali halisi ndio hiyo. Na sio hilo tu, kikundi hiki kimekuwa ni kibaya, kimefanya matukio mengine mpaka maeneo ya Mabatini, Mashiri kule. Kuna kijana aliwahi kuuawa, mwingine tena aliwahi kuchoma mkuki, na hisi ni kikundi hicho hicho tu.
Ijumaa baada ya hicho kitendo cha kufanyiwa baba yake huyo, Jumapili ndio kitendo kikaja kufanyika kwa mtoto wake huyo wa kiume ambaye ni Isa Omar Simba. Tulijaribu kuwauliza hao vijana kwa sababu wenyewe walikuwa wakija hapa wanataja majina yao vijana. Tulikaa nao tukawaambia, wakasema kwamba hao vijana wenyewe wanawalazimisha wao waungane kwenye makundi yao ya uhalifu, na wenyewe walikuwa hawakubaliani na hilo.
Wakati nimeenda dukani nimwacha marehemu akuwa ameenda chooni, au vijana wa makundi kumbe kwa mvizia. Wakati anatoka chooni kumkimbiza, akanifuata dukani ili aniambie. Wakati tunakuja, kumbe kuna kundi jengine likatokea likaning'ang'ania mimi, akaamua kurudi, akaja akanisukuma huyo babji, akanisukuma akamwambia sio huyu, na kuanza kumpiga. Wakati kumpiga na nikaamua mimi kukimbia. Ilikuwa ni saa 2 usiku.
Kwa kweli hicho kikundi, haya mambo ya vijana hatuwezi tukajua zaidi kwamba wanahitaji nini, lakini wao wanasema kwamba wanalipiziana kisasi kati ya kundi moja la mtaa mwingine na kundi la mtaa mwingine. Wanafanya hivyo kwa kudai kwamba wao wanalipiza kisasi.
Uhalifu wa huu mtaa unasababishwa sana sana na wazazi wa watoto wakorofi. Mtoto wake kama akifanya tatizo, hapo ukienda kumkamata inakuwa ni chanzo cha kusababisha vurugu mtaani.
Kikubwa unapokuwa unaangalia mtoto wako anafanya maovu, afu bado unamtetea mtoto wangu anafanya hivi, afu bado unamkumbatia kama mzazi, hata kama una hela, ni Jambo la kusema kwamba tuyakemee, kila mzazi anani mtoto wake akubali kesi ya mtoto wake, basi ni jambo mimi ndo ushauri wangu kwa ukubwa, maki mimi mwenyewe mzazi.
Yaani shida kama nilivyoongea, sisi tunapambana sana kuwakamata hao wahalifu, tunapambana sana, lakini jeshi la polisi sio wote, baadhi wanaturudisha nyuma. Unavyomshika mhalifu ametenda, unampeleka na silaha kabisa kituoni. Lakini unatokea vitu vingine, mtumiwa anaachiwa. Na wakisha waachiwa, wakija mtaani wanakuja wanatafuta kamanda, wanafanya vurugu kama ikutana huko peke yako. Kama mimi hapa waishanifanyia vurugu, walinikata kumebega, wakanikata mkononi.
Suluhisho la kudumu ni vyombo tu vya serikali vichukue hatua kali ambazo kwamba hata wale viongozi wetu wakubwa wanapo tukio kama hili lilivyotokea wasifanye nini? Kuna wengine wanakingia kifua kwamba labda kunaweza kukaa kuna askari mkubwa katika maeneo hayo, wakifika kule wanaachiliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu atakapokamatwa mhalifu na akajulikana kabisa kwamba huyu ni mhalifu, asiachiliwe mpaka hapo mahakama itakapochukua hatua stahiki.
Kwa kweli naomba jeshi la polisi lifuatilie sana, liweke ulinzi mitaani, kwa sababu hawa vijana hapa mtaani wameisha tusumbua sana, na ni siku nyingi, kuanzia Mabatini kuja Sinai kwenda Mashiri kwenda sehemu moja inaitwa Nyambiti. Hao vijana ndio huwa wanatoka huko wa makundi, wamejiunga makundi makundi kwa ajili ya kufanya vurugu na kuchomana chomana visu na kukatana mapanga.
Sisi bado hatujafuatilia chochote kwa sababu bado tuna heka heka ya mgonjwa hospitali, pia msiba haujaisha, kwa hiyo hatujaweza kwenda popote kufuatilia chochote tukajua kwamba kinachoendelea ni nini.